Na kama uko hapa kwa ajili ya huduma ili uhudumiwe, wakati unapoendelea kusikiliza neno la Kristo, mwambie Kristo Yesu, niguse na mimi. Amen. Kaa katika hali ya maombi. Amina. Na Yesu Kristo pia atakubariki. Nasema amen. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21 na 20. Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 20 na 22 na 23. Kama unaandika Maombolezo sura ya 22, sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Nitasoma na nitaomba mrudie. Amen. Yes. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Kwamba hatuangamii.
Ni kitu gani?
Ni huruma za Bwana.
Mtu mmoja aseme kwa sauti, ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana.
Toa sauti, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Ni huruma za Bwana Kwamba hatuangamii.
Tena kwa sauti,
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Tena kwa sauti.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Ufanye kuwa ni mstari unazungumza kuhusu wewe. Sema ni huruma za Bwana kwamba siangamii.
Ni huruma za Bwana Kwamba siangamii.
Ni kitu gani kinachokufanya wewe usiangamie?
Ni huruma za Bwana.
Sio kiasi cha fedha ulicho nacho, sio maarufu ulionao, sio maombi unayoomba.
Yes. Amen. Amen.
Wewe una kiasi cha fedha kinachotosha kukulinda usiangamie, wala sio cheo ulicho nacho.
Amina.
Wewe una cheo kinachotosha kukulinda usiangamie, wala sio umaarufu ulionao.
Yes.
Wewe hujulikani kiasi cha umaarufu wako kuwa kinga usiangamie. Kama uko hapo ulipo hivyo ulivyo, uko hapo kwa sababu ya huruma za Bwana aliye hai.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ni kitu gani kimekuweka hapo? Sio fedha zako, huruma za Bwana aliye hai.
Ni huruma za Bwana.
Kitu gani kimekuweka hapo?
Yes.
Sio umaarufu wako, ni huruma za Bwana.
Ni huruma za Bwana. Amen.
Hata sasa uko hapo ulipo kwa sababu yuko Bwana aliye hai.
Amen.
Kama Bwana asingekuwa upande wako, hata kama wewe haukuwa upande wake, wewe usingekuwepo hapo ulipo wakati huu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Ni huruma za Bwana kwamba wewe hauko wodini wakati huu.
Ndio.
Si kama yule ambaye yuko wodini ni mtenda dhambi kuliko wewe. Wengine ambao tumekaa hapa ni wachafu kuliko ambao wako wodini, lakini huruma za Bwana zimekuweka wewe hapo ulipo.
Amen.
Lazima ujifunze kutambua na kuthamini huruma za Mungu ambazo zinaachiliwa katika maisha yako kila siku.
Amen.
Unaweza ukawa hujiamini, lakini nyuma ya kuwepo kwako kuna huruma za Bwana aliye hai. Unaweza ukawa usali, lakini nyuma ya hatua zako kuna huruma za Bwana aliye hai. Unaweza ukawa ni mpagani, lakini nyuma ya uhai wako kuna rehema za Bwana aliye hai. Hakuna ambaye yupo kwa fedha zake. Hakuna ambaye yupo kwa umaarufu wake. Hakuna ambaye yupo kwa jina lake. Kila ambaye yupo kwa uwezo wake, maisha yake.
Nihurumie.
Tena kwa sauti,
Nihurumie.
tena kwa sauti.
Bwana, nihurumie.
Haleluya! Ni huruma za Bwana aliye hai kwamba mimi leo ninasimama mbele yako nikuambia habari za huruma yake. Sina ambacho katika hicho naweza nikajisifia nikasema kwa hicho nimesimama mbele yako kukuambia hizi rehema za Mungu aliye hai. Niko hapo kwa sababu Mungu kwa huruma zake amefanya niwepo, hata kama hakutaka wengine niwepo, lakini ametaka niwepo kwa sababu amenihurumia. Na Yesu aliye hai chochote. You need mercy, unahitaji huruma za Bwana. Moja sema Baba, huruma zako ziachiliwe.
Huruma zako ziachiliwe.
Haleluya! Ni huruma za Bwana kwamba siangamii.
Yes.
Tumoja sema hayo maneno,
Ni huruma za Bwana kwamba siangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, rehema zake hazikomi, rehema zake hazikomi.
kwa kuwa rehema zake hazikomi, rehema zake hazikomi, rehema zake hazikomi. Ni huruma za Bwana kwamba siangamii, kwa sababu nyuma ya kuwepo kwangu kuna uwema wa Bwana unaopita tabia yangu, unaopita mwenendo wangu, unaopita matendo yangu.
Yes. Kwamba siangamii, kwa sababu nyuma ya kuna wema wa Bwana unaopita tabia, unaopita mwenendo, unaopita matendo.
Nyuma ya uwepo wangu kuna uwepo wake.
Nyuma ya uwepo kuna uwepo wake, nyuma ya uwepo wake kuna nguvu zake, nyuma ya uwepo
Nyuma ya uwepo wangu kuna nguvu zake. Nyuma ya uwepo wangu kuna uwepo wake.
wake.
Haleluya!
Yes. Yes.
Na kama si kwa huruma za Bwana aliye hai, wengine mmekaa mbele yangu, msingekaa mbele yangu.
Ndio.
Mmekaa mbele yangu kwa sababu Mungu amewahurumia.
Amina.
Uliugua kama walivyougua wengine na ukaenda katika kitanda kile ambacho alikufa mwingine, lakini ulitoka wewe hai. Wewe hukutoka hai kwa sababu ni mwema, ulitoka hai kwa sababu Bwana alikuhurumia, alikuhurumia. Haukutoka pale kwa sababu una hela nyingi.
Yes.
You got no money to be alive.
Ndio.
Wewe uko hai, hauko hai kwa sababu ya viakaunti vyako, kwa sababu ya viakiba ambavyo uko navyo. Wewe uko hai kwa sababu ya Yesu aliye hai. Mungu aliye hai, uwepo Bwana aliye hai. Na lazima ufike sehemu uweze kutambua ya kwamba ise, mimi kulala salama na kuamka salama sio mwenyewe tu, ni Bwana nyuma ya mimi, ni Mungu nyuma ya mimi. Mimi kwenda safari na kurudi sio tu ni jambo la ustaarabu wangu barabarani, ni Bwana katika hiyo nchi. Oh my God, my God. Naongea na watu jioni ya leo, naongea na watu jioni ya leo. Moja ya makosa makubwa kuyafanya katika ubinadamu wako ni kufikiria upo kwa sababu yako mwenyewe. Moja kati ya makosa makubwa kuyafanya katika ufahamu wako ni kufikiria nipo kwa sababu ya akaunti yangu, nipo kwa sababu ya cheo changu, nipo kwa sababu ya elimu yangu, nipo kwa sababu ya mahusiano yangu, nipo kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Wewe huna sababu nyingine yoyote inayokuweka zaidi ya Mungu aliye hai. Huna sababu nyingine yoyote ambayo kwa hiyo inakutunza zaidi ya Bwana aliye hai. Hata kama utakuwa mwaminifu kwake, lakini hiyo sio tiketi ya wewe kuendelea kuwa mbovu kwake. Wewe lazima ufike mahali useme ya kwamba nimetambua ya kwamba nalala na amka kwa huruma zake, kwa sababu rehema zake hazikukoma usiku. Hivyo wewe nakupa utukufu, nakupa heshima na ninakuishi wewe Kila mmoja wetu lazima aelewe ya kwamba yeye si fulani kwa sababu zake mwenyewe, ni fulani vyovyote alivyo kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya fadhili zake, kwa sababu uaminifu wake ni mpya kila
Amen. Amina. Amen. Siku. Yes. Yes.
Ni huruma za Bwana wewe kukaa hapa.
Amina.
Wewe sio mwema kuliko ambaye yuko mochwari.
Ndio.
Ni huruma za Bwana wewe kuwako mpaka leo.
Yes.
Wewe uko hapo kwa matendo mazuri.
Ndio.
Wala una sadaka ambayo katika hiyo unaweza ukatoa kumwomba Mungu uwepo. Unaweza ukawepo tu kwa sababu amekuhurumia.
Amen.
Wewe una maombi yanayotosha kuomba kujiweka.
Ndio.
Unaweza kuwepo tu kwa sababu amekuhurumia.
Amen.
Wewe una kiwango cha utakatifu kinachotosha kukuweka.
Yes.
Ujapofanya bidii ya matendo mazuri hayawezi kukuweka.
Ndio.
Huwezi ukaimarika, huwezi ukapiga hatua zikaonekana.
Yes. Ndio.
Wewe sio zao la utashi wako, wewe ni zao la huruma za Bwana.
Ndio. Amen.
Wewe sio zao la bidii yako, wewe ni zao la huruma ya Bwana.
Yes. Amen.
Wewe sio zao la connection ulizonazo, wewe ni zao la rehema za Bwana aliye hai. Mali, wewe ni zao la huruma ya Bwana aliye hai. Ni huruma za Bwana kwamba hujaangamia. Hey! Baba, nihurumie, nihurumie Baba, nihurumie. Haleluya! Piga Yesu makofi kama unaelewa. Na hata ukifunga ukafikiria kwamba uko kwa utashi wako, uko kwa sababu ya bidii yako, vitu vyako, Yesu kujaribu na kukuambia kwamba wewe haupo kwa uwepo wako,
Ndio.
uko kwa rehema zako.
Amen.
Ni zao la huruma za Mungu, kwamba Mungu anaweza akamhurumia mtu, Mungu anaweza akamrehemu mtu na akampatia.
Amina. Yes.
Mimi ni zao la huruma za Mungu aliye hai, ni zao la rehema za Mungu aliye hai, ni zao la neema ya Mungu aliye hai. Kongamano hili ni matokeo ya Mungu wa huruma, rehema na neema kumhurumia kijana mmoja mgonjwa miaka mingi iliyopita akiwa kitandani, hajampa Yesu maisha yake.
Ndio. Amen. Yes.
Ni kweli ana elimu yake, ana marafiki, ana connection, ana dini, lakini hivyo vyote havimweki. Ni Bwana aliye hai.
Yes. Amen.
Akiwa katika mahututi wa kifo, analia huyu kijana, anasema, Lord, kama ukinipa nafasi moja ya ziada kuwepo, nitaishi kwa ajili yako. Nataka nikuambie kitu kimoja ambao umekaa hapa. Kila mwanadamu ana siku, ana saa, ana sekunde ambayo katika hiyo hana akiba ya fedha inayoweza kumwokoa isipokuwa mahusiano yake na Mungu aliye hai.
Ndio. Amina.
Hana connection za mahusiano yanayoweza kumwokoa ila mahusiano yake na Mungu aliye hai.
Yes. Ndio.
Wala hana sadaka anayeweza akaonga kwa ubora ila mahusiano yake na Mungu aliye hai. You have to know this.
Amen.
Baba, usiniambie mimi naelewa hili kwa mapana. Nisingekuwepo hapa kama sio kwa sala ile fupi, ile sala ya Yesu kinirehemu nikatoka salama katika mauti huu. Mimi ni wako milele.
Amen. Amen. Amen.
Rehema za Mungu aliye hai. Rehema za Mungu aliye hai.
Yes.
Rehema za Mungu aliye hai. Kama kuna ambacho unakihitaji katika maisha yako, rehema na neema ya Mungu aliye hai.
Amen.
Rehema na neema ya Mungu inaweza ikakutoa kwenye mauti ambayo wenzako wanakufa.
Ndio.
Ukashuhudia tu wenzako wamelala ukasema, wow, nimetokaje? Hujatoka kwa sababu ya wema, hujatoka kwa sababu ya matendo mazuri, umetoka kwa sababu Mungu amekufunika kwa rehema zake.
Ndio. Yes. Amen. Amina.
Rehema za Mungu zinaweza zikakutoa katika kitanda ambacho wengine wanafiaga hapo na hela zao na mali zao na taaluma zao, na si kwa sababu ya taaluma, fedha na mali wewe umetoka hapo, no, kwa sababu wewe hukwenda peke yako, ulifunikwa na rehema zake.
Yes. Ndio. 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 Amen. Amen. Amen.
Mungu akufadhili kwa rehema zake.
Amina.
Mungu akufadhili kwa rehema zake, ili katika yale yanayoua wengine yasikuue wewe, ili katika yale yanayoharibu wengine yasikuharibu wewe, ili katika yale yanayozika wengine yasikuzike wewe.
Amen.
Rehema za Bwana zikuatamie.
Yes. Amen.
Yeremia anasema sababu za sisi kutokuangamia sio sadaka zetu.
Ndio.
Wewe hujatoa sadaka kiasi cha hiyo sadaka kukulinda.
Yes.
Rehema za Bwana sio mali zetu.
Ndio.
Wewe una kiasi cha mali kinachotosha kuwa ukuta wa kinga. Rehema za Bwana aliye hai.
Amen.
Sio elimu zetu.
Yes.
Wewe hujaelimika kiasi cha hiyo elimu yako sasa inatosha kukuhifadhi. Rehema za Bwana aliye hai.
Amina.
Sio connection za madaktari ulionao. Listen to me. Connection ni kitu kizuri, lakini zina siku yake ambazo zinafeli pia.
Yes.
Unahitaji rehema za Bwana aliye hai katika siku ambayo connection imefeli.
Ndio.
Unahitaji rehema za Bwana aliye hai katika siku ambayo tiba imefeli.
Amina.
Unahitaji rehema za Bwana aliye hai katika siku ambayo umesahaulika.
Yes.
Unahitaji rehema za Bwana aliye hai katika siku ambayo dawa unazotumia zinakataa. You need mercy.
Amen.
Mercy.
Amen.
Mercy.
Amen.
Mercy. Rehema.
Amen.
Unahitaji rehema.
Amen.
Unahitaji rehema za Bwana aliye hai.
Amen.
Unahitaji Mungu akutendee kwa wema wake hadi wewe sio mwema.
Ndio.
Unahitaji Mungu akutendee kwa tabia yake nzuri hadi wewe una tabia mbaya.
Yes.
Rehema za Bwana aliye hai.
Amina.
Rehema za Bwana aliye hai.
Amen.
Nakumbuka siku moja sisahau, tulikuwa wakati tunakaa mahali na mke wangu. Usiku mmoja anakuja jirani mmoja analia, analia, anapiga kelele, anasema, baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, wanataka kuniua, baba mchungaji, baba mchungaji, naomba nihurumie, baba mchungaji, naomba baba mchungaji. Nikasema anapiga kelele nani? Mke wangu akasema nenda kamsikilize. Nikamwambia no, hizi huduma za dharura sio hata mshirika wetu. Akasema nenda kamsikilize. Nimetoka nimefika, nafungua mlango, namkuta baba mtu mzima analia na garagara, anasema baba mchungaji, nimefika ndani kwangu, najaribu kulala kulaliki, na nikilala nasikia watu wanasema leo tumalize kabisa, leo tumalize kabisa, wako juu ya paa yangu na mimi sielewi kinaendelea nini. Nikamwambia wewe, na wakati akiwa pia katika hali ambayo sio nzuri sana, nikamwambia wewe unahitaji rehema za Bwana aliye hai. Akasema naomba uniombee kwa maombi yako, kwa sababu siamini kama asubuhi naweza nikafika. Nikamwambia sio jambo la maombi yangu mimi peke yangu, ni jambo la rehema za Bwana aliye hai. Nikamwambia nenda ukalale kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Akaenda kalala mpaka asubuhi, na akatoka akiwa mzima asubuhi. Alitoka akiwa mzima asubuhi kwa sababu ya rehema za Bwana aliye hai. Nataka kutabiri kwa jina la Yesu aliye hai. Hutafia wanapofia wenzako, rehema zitakufunika.
Amina.
Hutaharibikia wanapoharibika wenzako, rehema zikufunike. Hutashinda wanaposhinda wenzako, rehema zikufunike.
Amen. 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 Yes.
Otarabasaka rebakatarabahate. Rehema za Mungu ni tabia ya Mungu kuwahudumia watu bila kuathiriwa na tabia zao.
Amen. Ndio.
Mungu anachagua kuwahudumia kwa tabia yake bila kuathiriwa na tabia zao.
Amen.
Wengine mko hapa mtaponywa leo si kwa sababu mmeomba.
Ndio.
Wengine mtu nimepata hayo magonjwa katika hali ya dhambi, lakini rehema za Yesu aliye hai zitafunika matendo yako na kukupa uzima.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Rehema za Mungu ni uwezo wa Mungu kukuhudumia wewe katika uchafu wako na bila kuathiriwa na uchafu wako na kuweza kustahimili na sikuku.
Amen. Amen.
That's mercy.
Yes.
Unahitaji kuelewa uhusiano wa rehema za Mungu na neema yake kwenye maisha yako, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafikiri kichwani kwao kwamba wao wanaweza wakafunga sana kiasi cha Mungu akawahudumia.
Amina.
No, mahali fulani wewe una matendo yanayotosha kushawishi wema wa Mungu.
Yes. Ndio.
You need mercy.
Amen. Unahitaji na rehema.
You need mercy
Unahitaji rehema
and grace ya Mungu aliye hai.
na neema. Amen.
Mimi yule ambaye Yesu alimtoa siku ile pale kitandani akiwa anakufa, na niliambiwa na manesi, kitanda hiki baada ya kupona, kitanda hiki hakijawahi kutoa mgonjwa akarudi nyumbani.
Ndio.
Na nimeambiwa siku tatu kabla ya mimi hapo amefariki mtoto. Hivi mtoto mdogo na mimi mwenye dhambi ni nani?
Ulikuwa ni wewe
Ni nani mwenye dhambi anayestahili kufa?
mtu mzima.
Lakini mtoto yule alikufa, mimi nilitoka. Sikutoka kwa wema wangu, sikutoka kwa tabia yangu, nilitoka kwa sababu ya rehema za Bwana aliye hai. Ni huruma za Bwana kwamba sikuangamia, ni huruma za Bwana kwamba sikukusanywa pamoja. Bwana kurehemu.
Amen.
Mungu alinirehemu katika wakati ambao hata sadaka sikuwa nayo. Manake angetokea mhubiri mwizi aseme nitoe mbegu nipone, nisingepona.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nahitaji. I am a product of mercy and grace.
Amen. Mimi ni zao la rehema na neema.
Kama ni sadaka mimi sikuwa nayo, kama ni maombi mimi nilikuwa sijafanya, kama ni ibada mimi nilikuwa sio mtu ambaye anaabudu sana. Mercy, mercy, rehema
Amen. Amen.
zilinifunika katika uchafu wangu, na Mungu akanionyesha wema wake kwenye uovu wangu, nami nikasema hivyo ndivyo ulivyo.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kuna watu wamekaa hapa, wengine walika yenu, wengi mmewazika.
Ndio.
Wewe sio hai kwa sababu ya usafi.
Yes.
Wewe umeshuhudia wengi sana walika yako, unawashusha kaburini, unawashusha kaburini, na wengine mpaka wanatikisika, wanasema hivi ni kweli huyu ameenda au? Na wewe unarudi nyumbani. Wewe urudi nyumbani kwa sababu ya wema, unarudi nyumbani kwa sababu ya rehema za Mungu aliye hai.
Yes. Amen. Amen.
Mercy,
Rehema.
mercy, mercy. Na ndio maana hata katika mafanikio yako na matokeo yako huna sababu ya kujivuna kwa watu, kwa sababu mengine ni zao tu la rehema za Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Wengi wale ambao tuko hapa, ubora wetu hautokani na bidii yetu wala haufanani na bidii zetu, ila rehema za Mungu ziko nyuma yetu.
Ndio. Yes. Amen.
Yes,
Amen.
Ambaye anatambua nyuma ya uwepo wangu kuna rehema za Mungu.
Amina.
Na anaumizwa sana na mtu ambaye akitembea anafikiria akaunti yake ya benki ndio inamfanya aishi. Lazima Mungu ampe mapigo, aende mpaka South Africa afu akafie huko, arudi kwenye box, ajue kwamba hela haipi uzima.
Ndio.
Rehema za Mungu zinampa uzima.
Amina. Amen.
Nilikuwa na kakaangu mmoja Dar es Salaam University, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye alikuwa anafanya masters wakati huo, mimi nafanya degree ya kwanza. Niko naye chumba kimoja tunaishi. Siku moja nikasikia katika moyo wangu namwambia, kaka, mimi nafikiri Mungu amenileta hapo kwako niishi na wewe ili nikwambie tu labda umjue labda huyu Mungu, ujue rehema za Mungu, ujue huyu Yesu. Na alikuwa handsome kwa maana ya uso, lakini pia mwenzangu alikuwa tayari ana ajira, kwa hiyo pia na fedha anaingiza kila mwezi. Mimi sina kitu wakati huo, ni mwanafunzi tu na ndio kwanza najitafuta kimaisha. Akaniambia, yaani mimi nianze kusali? Nikamwambia, brother, no.
Rehema.
Kwa nini pale pale walipofia wengine ukufa wewe? Wewe ukuwa mwema kuliko wao.
Yes.
Mungu alichagua kukurehemu wewe.
Amina.
Ni wajawazito wangapi walienda leba na hawakutoka na watoto? Wewe wamezika ndugu zako kibao, na wewe uko hapo utapata neema ya Mungu.
Amen.
Wengine kwa mara ya kwanza mtalala leo.
Amen.
Semeni amina.
Amina.
Kama mseme amina, siombee, sijamwambia. Kwa mara ya kwanza wengine mtajiona ndio wazima. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichovaa kikawatoka, na Yesu akaingia mzima mzima.
Amen. Amina.
Na Yesu akiingia na rehema zake utaishi, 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 utaishi. Laana za mauti zitakutoka, laana za madeni zitakutoka, laana za mateso zitakutoka.